Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa baada ya Gigy Money bwana siku ya jana kuwa ameingia live na shabiki mmoja akawa amemwambia kwamba kwa nini Gigy Money asimuombe msamaha Zuchu akarudi kwenye urafiki wao kama mwanzo, kitu ambacho Gigy Money akasema Zuchu sio Mungu, kwamba asipokuwa katika maisha ya Gigy Money, Gigy Money anaweza akafa au mtoto wake asisome au hatolipia kodi za nyumba yake anapokaa. Anasema kwamba hata kipindi wapo karibu na Zuchu, Gigy Money hakumfuata Zuchu na kumwambia wewe karibu. Kwa hivyo anasema Zuchu sio Mungu na hawezi kumwomba msamaha,
Eti Gigi muombe msamaha Zuchu ili mradi urafiki urudi. Kwa kosa gani? Kama inabidi niongee naye tutakutana tu in life. Kwani hata hapo nimemwomba msamaha Diamond? Sijaomba msamaha mtu. Naweza nikakumisi nikakupenda na kukasikiza nyimbo yako. Yaani huku ninakuaga kuna muda nikimisi naeka tu kabaki jo jo alimbembembe. Sina muda. Yaani I'm not gonna mimi kusema samahani, chukuaneni yote, unganeni, shikaneni mikono mfike Mbagala. Mimi sio mtu. Why? Eti muombe msamaha Zuchu ili bado rafiki wenu urudi. Mimi na shida na rafiki, kwani ndo nilimwomba kwa rafiki yangu? Mimi ndo nilimwambia usiongee na mimi. Wewe una akili wewe. Wewe ndo maana ufanikiwi basi wewe. Unataka kusujudu watu? Yaani let me tell you something, kwenye hii dunia mtu yote akiongea na wewe ambavyo spirit yako haitaki, ondoka, usimsikilize. Wewe una akili wewe. Kwamba ananisaidia familia yangu au mwanangu pango langu ananilipia eti muombe msamaha, mimi nimemkosea nini? Una kichaa wewe.
kitu ambacho kimezua maoni ya watu, na ambapo kama huyu hapa anasema Gigi ni Infinix inayotumia betri la Samsung. Huyu akaja akasema huyu ndio alifanya mathematics ikawa ngumu. Yatapita, yatapita tu, yatapita tu, yatapita tu, dada wa Zanzibar, au unapitia mengi sana. Mara kuna peace ya Nigeria, mara Rita, mara Gigy Money, yatapita tu. Huyu akaja akasema tunaosubiri Zuchu amjibu tujuane hapa. Kwa sababu kwamba ndio maana aligongwa na kuachwa, kichwa kibovu hiki. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hatomuweza Gigy Money mabangi. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ni chomoa betri. Huyu akaja akasema mna uhakika huyu hajawahi pitia mirembe. Huyu akaja akasema huyu demo anatafuta kutrendi tu. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu hana adabu kama Gigy Money hii nchi. Hivi anasema kwamba ila huyo binti bwana. Huyu akaja akasema Gigy Money kutwa Zuchu halafu hata hamjibu, ana stress huyu dada, maana Wasafi wamemkataa. Gigi akikata roho wala hakuromi hiyo kwamba huyo mpuuzi hana kinyongo rohoni. Kwamba Gigy Money akikata roho wala hakuromi, huyo mpuuzi hana kinyongo rohoni. Akaja akasema kwamba ila Gigy Money bwana ni mwanamke na ngai.